Yako inakuwa dhaifu. Kwa hiyo
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba, Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa
oh, Baba, Baba, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba. Kila mmoja anyoshe mikono aiombee Tanzania yetu, na ndio maana nimekuja na bendera kuwakilisha taifa la Tanzania. Wapendwa, tusimame, tusimame tuimbe wimbo wa taifa. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki. Haleluya, Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Baba, tunaliinua jina lako kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tumeimba wimbo wa taifa letu la Tanzania kwa miaka mingi, ambalo wimbo huu ulifanyika kuwa wimbo wa taifa. Baba, tunakuja mbele zako, tunaleta taifa la Tanzania mikononi mwako wakati huu katika huduma hii ya Ararati. Baba, tunakushukuru kwa kuzaliwa sisi wa Tanzania. Tunakushukuru kwa ajili ya kuzaliwa katika taifa la Tanzania. Asante kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tumezaliwa Tanzania, e Bwana. Baba, unificha mkononi mwake. O adui, adui wake, nami nikizunguka. Mungu pia, Mungu Baba, unificha, unificha, unificha. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake, ikiwa ni siku nyingine tena tulikuwa katika wingu tunalotembea nalo la kuvunja madhabahu zilizokamata maisha yako, madhabahu ambazo zimekamata maisha yako. Na neno hili tuliendelea nalo karibia wiki mbili nzima, nikizungumza kwa habari ya kuvunja kinachokumiliki kwenye maisha yako. Katika ulimwengu wa roho kuna watu au mapepo yanayokumiliki. Mengine yamemiliki ardhi ya kwenu ulikozaliwa, mengine yamemiliki kwenye ukoo wako ulikotoka, kuna mengine yamemiliki katika maeneo kadha wa kadha, yani spiritual area, kwenye maeneo unayoishi. Kwa hiyo tulisema kwamba kuna madhabahu mbili. Madhabahu ya kwanza ni ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na hiyo ndiyo iliyotuweka hapa leo, tunayoiabudu, inayotutolea majibu, inayotuwezesha, inayotufungua, madhabahu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pia tukasema pia kuna madhabahu ya ulimwengu wa roho giza, madhabahu ya shetani. Na madhabahu hii wana wa giza wanaenda kuabudu huko, wakitaka kufanya mambo yao wanaenda kwenye madhabahu, kama leo tulivyokuja kwenye madhabahu iliyo hai ya Yesu Kristo. Wanaenda kwenye madhabahu, wanasema shida zao kule, wanapeleka na sadaka kwenye madhabahu. Nisema kwamba sadaka, tunapomtolea Mungu sadaka, inatengeneza madhabahu, Na hakuna ibada isiyokuwa na nini? Na sadaka. So, sadaka inaenda madhabahu. Na kwa hiyo wana wa giza pia wanapofanya ibada zao huwa wanatoa nini wapendwa? Sadaka. Tena mara nyingine ni watii kuliko hata sisi wapendwa, kuliko hata Wakristo. Maana anafanya kwa uoga, maana anatishwa. Anaambia ikifika kesho saa 12 wewe umeleta mbuzi mweusi hapa. Mapema. Mapema wewe umeleta mbuzi. Saa 12 ataamka na uwezekano usiku saa 10 anaangalia saa. Yaani angalau saa 12 yuko kwa mganga, ameshafika na mbuzi wake yuko pale. Yule mbuzi anakatwa shingo au anaambiwa kwamba saa 12 wakati bahari inarudi jioni na wewe baharini tayari tumchinje na nini? Mbuzi au kondoo, tutoe makafara. Kwenye madhabahu wanapotoa sadaka wanahuisha lile agano. Ndio maana kuna watu wamefungwa, huwezi kuvuka sababu umetolewa nini? Sadaka. Wewe ni mwombaji mzuri sana, lakini hakuna progress, hakuna kitu kinachoendelea kwako. Maana zile sadaka za damu ya mbuzi, sadaka ya damu ya kuku, sadaka ya damu ya mtu vinatawala kwenye maisha yako. Ndio maana kila ukiomba unashangaa hakuna kitu kinasogea. Ninaanza na introduction iweze kwamba tunaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwamba iko sadaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Anasema damu ya kunyunyizwa ya mjumbe wa agano jipya ambao ni Yesu. Miaka 2000 iliyopita Yesu alikufa msalabani, sisi tuweze kukombolewa. Zamani walikuwa wanachinja wanyama ili kufanya nini? Kufanya ibada. Lakini sisi leo hatuchinji wanyama. Hatuchinji wanyama ila tunatolea Mungu sadaka ya vitu tulivyo navyo ili kusudi kazi ya Mungu iendelee na kuhakikisha kwamba unafunguliwa kwenye madhabahu. Neno tunalipata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tuanzie ule mstari wa 12 mpaka ule wa 4. Kumbukumbu la Torati ile sura 12. Kumbukumbu la Torati ile sura 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Kumbukumbu la Torati ile sura 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Sikia neno la Mungu linavyosema. Hizi ndizo amri za hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. 2. Vunjeni kabisa pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima vya chini ya kila mtu wenye majani mabichi. 3. Sikia hapo. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomweni na nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Mstari wa 4, wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia neno la Mungu linasema kwamba zivunjeni madhabahu zao. Madhabahu lazima ivunjike. Madhabahu ikivunjika unakuwa delivered. Madhabahu ikivunjika taifa linapona. Madhabahu ya uganga ikivunjika watu wanafunguliwa. Madhabahu ikivunjika kila kitu kinakaa vizuri, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kwamba hizi ni amri ambazo Musa alipewa. Anasema anasema mtakapofika katika nchi mtakayoimiliki, anasema utakapoimiliki mtakazo kuamuru siku ya leo, kwamba ukifika kwenye ile eneo vunja madhabahu zao kwanza. Amen, nitawapa nchi utakayo kumiliki, lakini nchi ile na nini? Sema ina madhabahu. Kwa Musa anaambiwa na Mungu kwamba Bwana, utakapofika pale, kabla ya kujenga hema, kabla ya kufanya maombi, kabla ya kuanza kufanya chochote, vunja nini? Madhabahu. Sasa hivi, kwa nini Musa anaambiwa hivyo? Watu wengi sana wamehamia kwenye maeneo mapya, anafika kwenye chumba kipya hajavunja nini? Madhabahu. Unaenda kununua eneo lako la kujenga, lakini hujavunja nini kwenye ardhi? Musa anaambiwa kwamba ukifika nchi itakayokupa umiliki, vunja kwanza nini? Tena anaambiwa zivunje, zibomoe, kata maashera yao, katilieni na jina lao, futilieni wapi? Mbali. Anaambiwa Musa. Ndio maana kuna wakati mwingine unahamia kwenye eneo jipya, unashangaa vita inakuwa kubwa zaidi kuliko ulikotoka, maana umefika kwenye madhabahu nyingine. Maana kunawezekana aliyokuwa anakaa kwenye kile chumba
Alikuwa na madude yake, alikuwa anategemea miungu mingine, alikuwa anachoma maudi kule, anayalika na mapepo kule ndani. Sasa unapoingia shetani, tatizo ni kwamba huwa wanaweka lakini hawaondoki navyo. Kwa anayoingia pale anaanza mambo mapya. Lakini Yesu anasema vunja hizo madhabahu. Na madhabahu haivunjwi siku moja. Madhabahu sio yake inakuja siku moja. Anasema kwamba Kutoka 25, Kutoka ile sura ya 20 na mstari wa 5, Kutoka ile sura ya 20 mstari wa 5 inasema kwamba na wapatilizo waona maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne wanichukizao. Kizazi kimoja kina miaka mingapi? 100, karne moja. Kwani vizazi mia ngapi? Watu wa vizazi vingapi? Miaka mia ngapi? Miaka 400. Kutoka kwako kuna miaka 400 nyuma. Alafu kuna babu yako aliyemzaa babu yako na babu na huyo na mwisho tukapotezana njiani, tunapotezana njiani, mwisho yani ukuta tukapotezana njiani huko. Kwa hiyo kunakuwa na ile rotate, watu wanazunguka wanaenda mpaka inafika kwako. Angalia kama kuna madhabahu ilifanyika. Hiyo madhabahu waliitambikia. Hiyo madhabahu ilikuwa na mateso na shangao, watu hao wanapita kwenye changamoto. Aliyefanya ni babu yako wa 7 kutoka kwa baba yako, au babu yako wa 20 kutoka kwa baba yako, au babu yako wa 30 kutoka kwa baba yako, au bibi yako au mama yako kutoka kwa baba yako. Ule miaka ya nyuma kule kulikuwa kunafanyika madhabahu. Sikia, kwa mfano kuna madhabahu ambazo kabla ya ukoloni tulipokuwa tuna kwenye swala la ukoloni miaka ya nyuma, walikuwa tukichezwa na ukoloni. Wakuta wakati wanachukua watu wanawapeleka labda kwenye mto. Ule mto unataka nini? Yule mangi au tuseme mtemi au yule nani wanasema kiongozi wa eneo lile. Kwa kuwa wanaitwa kina nani wale? Sio kina nani, kuna mtemi si ndio? Wakina mangi na wengine kuna makabila fulani. Wengine Wahehe wanaita nani yule? Chifu, machifu. Na kwamba bwana tunahitaji kijana mmoja. Kwa hiyo mzimu unataka mtu. Kwa yule mzimu unamchukua yule anapelekwa. Kuna maeneo mengine anaambiwa kwa anapelekwa, ukienda maeneo ya Moshi kwa anapelekwa pale kwenye yule mto. Yule mtu anatupiwa kule. Akishaoko kule, kwa hiyo mzimu amefanya nini? Wametoa nini? Sadaka. Sikia. Hiyo madhabahu usije ukafikiri kwamba itawaacha hata kama enzi za ukoloni ilishapita. Usije ukafikiri ile madhabahu itawaacha. Maana hawajafuta katika kipindi hicho. Hawajafuta hizo madhabahu katika hiyo miaka. Maana zile dhambi za kurithi enzi za ukoloni, kuna watu damu zao zilimwagika, wengine walifia njiani, waliosababisha ni machifu wakati wanachukuliwa wanatafuta vijana wenye nguvu, wanafia maporini huko Bagamoyo wakati wanachukuliwa. Wale waliosoma historia watajua namna ambayo tumejifunza, wanafia kwa damu zinamwagika. Usije ukafikiria wanachukuliwa wanasikitika, na wala Tanzania au wewe hujawahi kuomba, na aliyemchukua inawezekana ni chifu wa upande wa baba yako huko kwenye ukoo. Unakuta taifa linapata laana au ukoo unapata laana, ila roho inaendelea kutafuna watu kwa sababu hatujui madhabahu. Ndio maana unaweza kuwa na mtoto asikie, lakini kumbe madhabahu alishachukuliwa siku nyingi. Unapambana na mtu asiyesikia, kumbe alishaibiwa siku nyingi. Kilichopo pale ni kivuli. Ndio maana naambia ni mapepo majasha sisi hatumrudishi, hatumrudishi, hatumrudishi kamwe. Yaani hatumwachie akarudi huyu. Lakini kumbuka yupo hapo kwenye ibada, amekuja kwenye maombi, amepanda na basi, ametumia na gharama, lakini anasema hatumrudishi. Na kuna madhabahu hizo unashangaa mtu ni msomi lakini anaota yuko primary, amevaa kisketi cha shule, wakati wewe una masters. Kwa hiyo yani ile madhabahu haikubaliani na elimu yako. Ile madhabahu haikubaliani na elimu ya kwako, haitaki kabisa kuona unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ndio madhabahu ambazo vinaweza kusababisha maisha ya mtu. Kumbe alifungwa zamani. Amen. Au uko darasa fulani unaota ndoto za watu ambao ulisoma nao chekechea mpaka leo, sio kama kitu cha kawaida. Unarudishwa kwenye maisha ya uchanga, usiwe kukua kwako. Hizo ni madhabahu anasema zivunjeni pia. Sema pia Na madhabahu nyingine ambayo inaweza kusababisha mtu, madhabahu hii watu hao huwa hawaolewi kwa wakati, hawaolewi kwa wakati. Na ukiangalia hiyo trend, yani kwenye familia yao utakuta kuna struggle sana, wame struggle sana. Kama shangazi alichelewa kuolewa na wewe umezaliwa kwenye nyumba ya baba yako huko walioshare shangazi na baba na baba walioshare familia. Kwa hiyo unashangaa wao pia zile roho za kutokuolewa, hata kama ukipata watoto wako unashangaa zile roho zinakuja kuingia kama shangazi yako ambaye hakuolewa kwa wakati. Na wazazi mwenyewe madhabahu zao, unakuta mabinti ni warembo, vijana ni wazuri, lakini hawaoi. Wanakuja kuoa watu waliokuwa walishozeeka tayari. Au mabinti wengine anaolewa na mtu tayari ana mke watatu. Ndio madhabahu. Hujawahi kuona binti nasikia watu wanasema, mtumishi mimi nimechoka. Kila anayekuja ni mume wa mtu. Tena anataka nioe. Kila anayenijia mimi ni mume wa nani? Kinachosumbua ni nini? Madhabahu. Nasema zivunjeni hizo madhabahu. Madhabahu vunja. Usianze kujishughulikia mwenyewe. Angalia kwenye asili yako likotoka, kama mimi nilivyoonyeshwa kwenye asili. Baada ya kuvunja ndio nikawa dereva, angalau tunasonga mbele. Usiangalie hichi kilichong'ang'ana tu pale, angalia kwanza chekecha kwenu. Je, chanzo ni nini? Inawezekana shughulikia chanzo cha madhabahu. Kinachotesa maisha ni nini? Madhabahu ya kwenu. Kwa sababu kuna mtu sema, kuna mtu alikuwa amecheleweshwa namna hiyo, na yasema na wazazi wao na watoto wao, kwa hiyo hawataolewa wakati mapema tena, wasiolewe wao tena, kuja kuolewa umri umeshaenda, amechoka, ameumia sana tena kwa bahati, na hata wengine wasiolewe kabisa, wasipate hata watoto, usipate kabisa, afu anatoa na sadaka. Na ukiangalia zile roho zinatembea, wote wamerundikana, wako nyumbani. Kuna mahali fulani tunaenda kufanya maombi, mama yule analia analia kweli, na baba. Ulikuwa na mwanaume anatoa machozi kwa ajili ya watoto wake, huyo ni shughuli. Na ni wasomi kweli kweli, wamesomesha mpaka India, wamesomesha wapi, wengine ni madaktari, lakini wanaruhusiwa kufunga ndoa. Wakifunga ndoa, akipata mtoto mmoja, mume anafukuza arudi nyumbani. Wana watoto watano, tuliwakuta wote wako nyumbani. Nikauliza ni nini, asemaje baba? Shika na kwamba ni ugomvi, watoto wetu wa kwanza amerudi, tukajua labda ni tofauti tu, wa pili amerudi, tulishawaozesha wote, angalia wako hapa. Nikauliza wewe dada ni nini? Ilitokea mistake moja mbili. Na wewe ni nini? Hichi na hichi. Kumbe kinachosumbua, nikasema hapana mzee, inabidi tuulizane kwenye familia yenu, huko kuna nini? Anasema ni kweli kabisa, hata kwenye nyumba ya baba yangu dada zangu mimi walirudi wote nyumbani. Walirudiki nyumbani tu, wa kiume walioa wakaendelea na maisha, lakini mabinti wote, dada fulani alirudi na fulani alirudi, wakabaki na walikuja kuolewa na wanaume wengine. Sema sawa. Nikasema sasa mzee, hapa tushughulikie nini? Madhabahu. Piga kweli madhabahu, vunja kweli madhabahu zao, tukaribu mipango yao, tukaachilia damu ya Yesu. Baada ya mwezi mmoja wakaanza kupiga simu na waume zao. Kilichokuwa kinawasumbua sio mwanaume ana shida, shida ni nini? Madhabahu. Yule binti akarudi kwa mume wake, maisha yakaendelea. Na mwingine baada ya miezi mingapi? Baada ya miezi 6, kila mmoja amerudi kwa mume wake. Ninavyokuambia mpaka leo wanaendelea na ndoa zao, wako stabili ndio kwao, wanaendelea na ndoa zao. Sasa madhabahu baada ya kuvunjika ikawaruhusu sasa wale jamaa wakawaruhusu, hivi nilifukuzaje mke wangu? Ndio sasa anafunguka sasa. Sasa kinachosumbua ni madhabahu. Inawezekana shida ulionayo wewe umevalishwa nini? Sura ya madhabahu. Haitaki kuona unabarikiwa, haitaki kuona unafunguka. Sema lazima rudi kwenye chanzo cha tatizo kwa watoto wako na kwenye familia. Rudi kwenye chanzo cha tatizo, anza kutubu huko na kuachilia damu ya Yesu. Omba toba kwa ajili ya shangazi zako, omba toba kwa ajili ya babu yako wangapi. Ingia kwenye toba, achilia damu ya Yesu, futa sadaka za damu ya mbuzi, futa sadaka ya damu ya kuku, sadaka ya kiumbe chochote, achilia damu ya Yesu, jiunganishe na madhabahu ya Yesu Kristo ili jambo lako litokee.
Na ukifanya mchezo na kuambia kweli utaitwa bibi au babu. Hakuna kitu kitaendelea mzee. Hakuna kitu kitasonga mbele. Hakuna progress itakayosogea mbele sasa. Unajitahidi kufanya na shangaa uonekane. Mambo yako hayaonekani. Watu wanakuchukia. Kila anayekuona anakuchukia, hata bosi wako anashangaa, anakuchukia bila sababu. Watu wakija kununua kwako, akinunua siku ya kwanza, siku ya pili arudi. Maana kinachosumbua ni nini wapendwa? Madhabahu. Wewe ndio unaojua. Leo tuangushe nguzo zao. Tuangushe mashera yao. Hilo lililobaki Mungu akufungulie. Afungue mipango yako. Afungue maendeleo yako. Afungue baraka zako. Kila kilichokamatwa kikafunguliwa kwa damu ya Yesu. Nataka leo useme kwa, yani ona hivi ukitoka hapa Mungu alisema na achilia kimunga cha baraka. Tusimame kwa miguu yetu sasa tunapoingia katika ibada ya deliverance. Bwana pokea sifa milele. Roho wa Bwana pokea sifa milele. Roho wa Bwana pokea sifa milele. Bwana pokea sifa milele. Jiachie mbele za Bwana. Bwana, Bwana pokea sifa milele. Roho wa Bwana, Bwana pokea sifa milele. Roho wa Bwana, Bwana. Kuna jambo linalofanyika kwako. Na hata kama hujawa na sadaka, njoo hapa, damu ya Yesu inatosha. Na Mungu anajua kabisa huna. Wala usipate shida. Yesu anajua kabisa huna chochote. Wewe ujisikie una amani tu. Itatokea. Mbingu zinafunguka sasa hivi. Ninaona wingu linafunguka. Naona wingu linafunguka sasa. Naona wingu linafunguka. Yes Lord. Naona wingu linafunguka. Naona wingu linafunguka. Linafunguka. Tuko live kutoka hapa mpaka mbinguni sasa. Tunakuwakilisha sadaka zetu. Bwana Yesu azipokee na kujiunganisha na madhabahu ya Yesu Kristo. Nyosha sadaka yako juu. Malaika wa Bwana atachukua hiyo sadaka. Na kutakuwa na nguvu ambayo sio ya kawaida. Kuna nguvu itapita sio ya kawaida. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Naleta sadaka yangu ya kuteketeza kwenye madhabahu hii. Naleta sadaka hii. Nilifungwa na sadaka zao za damu ya mbuzi, ya kuku, ya ng'ombe, hata za watu. Matambiko yalifanyika. Wengine waliniloga, wakanipeleka kwa waganga wa kienyeji kwa kutoa sadaka zao. Leo hii ninawashtaki mbele zako. Ninawatolea sadaka ya madhabahu takatifu. Sadaka hii ikavunje kila uharibifu, kila mateso, kila roho inayozuia maendeleo yangu, baraka zangu, uzao wangu, utajiri wangu, heshima yangu, maisha yangu, uponyaji wangu. Sadaka hii ikavunje kila mashambulizi, kila mashambulizi ya wachawi, ya mapepo, ya majini, ya washirikina, ya mizimu, ya roho zozote. Sadaka na kutuma, nenda kwenye chanzo, nenda kwenye chanzo cha tatizo, ukafute yote, yote walionikamata, waniachie, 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 waniachie. Nyosha mkono. Muondoke na mwachie. Wewe uliokamata maisha yako, unasafiri katika ulimwengu wa roho mpaka kijijini kwao, nyumbani kwao, mpaka alikozaliwa. Tunatia timu katika ulimwengu wa roho. Haya, mtoeni kwenye uvungu, mtoe kwenye kitanda, mtoe kwenye hicho kitanda, mtoe kwenye hicho kitanda, mtoe kwenye hicho kitanda, mwachieni, mwachieni astawi na Achie. Lazima uachie. Lazima uachie. Lazima uachie. Kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu, achieni uzao wake. Achieni baraka zake. Achieni baraka zake zilizopita. Au! Achie. Achie. Vunja hizo madhabahu. Kila madhabahu ikuachie kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu ikuachie. Haya madhabahu mwachie. Madhabahu yote yanayotesa maisha yako iachie. Iachie kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu yanayotesa maisha yako iachie. Out! Out! Achie maisha yake. Achie maisha yake. Kila madhabahu. Kila madhabahu inayotesa maisha yako. Kila madhabahu inayotesa maisha yako iachie, iachie. Kila madhabahu inayotesa maisha yako iachie. Kila madhabahu inayotesa maisha yako iachie kuanzia leo kwa damu ya Yesu hai. Kila madhabahu iachie kwa damu ya Yesu. Iachie kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu inayotesa maisha yako iachie kwa damu ya Yesu. Ewe madhabahu, naachilia moto, naachilia moto. Kila madhabahu inayotesa maisha yako iachie. Baba kushoto ni mume, ninaachilia mume mwema. Rabo saka.
Kwa damu ya Yesu.
Pokea huyo mume mwema aje kwako sasa. Rabo saka, kabla Disemba, kabla Disemba, kabla Disemba uwe umeshamwona katika miezi hii. Rabo saka, rabo saka, ribo saka. Kama Yesu aishivyo, kama Yesu aishivyo, mazingira yapi Yesu anajua. Pokea. Rabo saka. Hiyo chakula.
Basi kabla sijaeleza nikaja tena nikaombewa hapa mbele.
Jumamosi iliyopita
Ehe, ile ya nyuma sasa ikanijia nyoka anakwenda, ndio nikarudi nyuma kwenye lile tukio.
tukio ambalo lilitokea.
Tukio ambalo lilitokea. Kitu chenyewe ni hichi.
Kwa hiyo ndio kwenye ardhi ndio alitoa hichi kitu
Ehe, hichi kitu ganda lake likawa limebaki. Kumbe ni kwamba kila yule nyoka aliyechimbiwa ardhini anapojivua gamba, mimi nakuwa dhaifu, nazidi kuwa dhaifu.
nimeweka chini. Alikuwa dhaifu, ndivyo alivyoambia Roho Mtakatifu,
Hata kama na gain, akijivua tu lile gamba, mimi nakuwa dhaifu tena.
mwili wako unakuwa dhaifu. Kwa hiyo na Roho Mtakatifu alivyotoa unabii hapa, aliambiwa, akaambiwa Roho Mtakatifu kwamba kilio chake kimeshafika mwisho, na akaambiwa kwamba nyumbani kwake kuna nyoka. Baada ya kuchimbua na kumwaga chumvi ya maombi na mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona sasa, naona hata afya yako iko vizuri sasa, una gain vizuri. Kuna wakati kwa kienda vizuri, mara anaweka mguu wangu vizuri.
Haleluya! Mtumaini Yesu.
Sasa ushuhuda huo. Bwana Yesu asiwabarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda hizo ambazo namna ambavyo Yesu jamani anafanya.